Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki tukiamkia studio, nikiwa nafanya kazi za kusoma habari nilizoletewa mimi kama msomaji. Mwanaripota wetu ametuletea habari kama ya leo ambayo tunaweza kusema kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Nami nipo hapa kwa ajili ya kusoma habari iliyojiri, lakini bila kuchelewa tunaweza kutanguliza kuwakumbusha matokeo yaliyopita ya ligi kuu, maana tunaongea ligi kuu. Katika ligi kuu bwana, kuna mechi iliyopita ilikuwa kati ya Simba na Mbeya City, ambako Simba walishinda magoli 2 huko Green City Mbeya, ambako walishinda magoli 2 kupitia kwa John Rafael Boko. Hapo vile vile mpira mwingine ulikuwepo kule Geita Mwanza, ambako alikuwepo Kagera Sugar ikicheza na Azam wanalambalamba wa Barclay Bakhresa, matajiri wa Dar es Salaam, ambao sasa hivi Azam ilipigwa kagoli kamoja ambao ilipigwa na Kagera Sugar. Alafu vile vile ukija Biashara United ikacheza na timu fulani ambayo inaitwa Biashara United ilicheza na timu fulani ambayo inaitwa KMC. KMC ya Kaseja iliweza kupigwa magoli 4-0. Ukianza kuangalia timu za Dar es Salaam nyingi sana zilipoteza michezo siku hiyo. Kwa mfano Azam ni timu ya Dar es Salaam ilipigwa na Kagera Sugar, alafu Biashara United ikaipiga KMC ambayo ni timu ya mjini Kinondoni. Alafu vile vile ukianza kuangalia Yanga ikatoa draw pamoja na Biashara na timu kutoka Mtwara ya Waziri Mkuu ambayo inaitwa Namungo. Namungo iliweza kuikimbiza Yanga na kuifanya itoe draw magoli 2-2, magoli ya Yanga yakifungwa na Molinga kipindi cha mwisho ambacho Molinga kajifanya yeye ndo anayejua na kuwakataa mashabiki wa Yanga, maana nao wanamkataa. Katika siku hiyo bwana, katika siku hiyo tunaweza kusema timu ya Yanga Sport Club ilibanwa na lengo la Yanga ilitaka kuipiga Namungo ili iweze kuwa nafasi ya pili, lakini Namungo vile vile walitaka kuipiga Yanga ili iweze kuwa nafasi ya tatu. Katika siku ya leo tunaweza kusema tunakuja sasa kutoa mambo yale ambayo tumeandika kwenye kichwa cha habari kwamba mchezaji anayeitwa Bernard Morrison amejisababishia kitu kibaya sana katika maisha yake kupambana na Yanga Sport Club ambaye ni timu kubwa. Hii ndo key point ambayo tuitaka tuilete katika siku ya leo. Yaani Bernard Morrison ametangaza kwamba yeye hana mkataba na Yanga Sport Club wakati alisha saini mkataba wa mwaka mmoja na nusu ambaye anakamilisha miaka 2 pamoja na miezi 6 hii ambayo alionao sasa hivi, kutokana kwamba ameongea hilo kwamba Yanga Sport Club wametangaza kwamba huyu mchezaji sasa hivi anakatwa mshahara wa milioni 1.5, ambayo kwa utovu wa nidhamu na hata shiriki mechi yoyote ya Yanga Sport Club kuanzia leo. Na yoyote anayemhitaji Bernard Morrison anatakiwa aje kwa Yanga ili waweze kumuuza huyo mchezaji. Lakini Morrison alichokifanya amefanya kwa kukurupuka, kwa kujiona superstar. Lakini katika hayo yote Morrison aliongea bila kufikiria, maana tunaweza kusema wachezaji wote ni wadogo kiumri, lakini wanakosa watu wa kuwasupport, yani wa kuwaendesha. Kwa mfano ukimwangalia Bernard Morrison haitakiwa awe na wakala wake anayemjibia, lakini Bernard Morrison alijibu mwenyewe. Unajua ukiwa kijana kuna akili fulani inatoka na sifa nyingi zinajaa, lakini Bernard Morrison amejiroga kwa Yanga mpaka sasa hivi hajui hatima yake itakuwaje, maana kuja kucheza tena ligi ya Tanzania ataisikia tu kwa macho na ataisikia tu kwa masikio na kuiona kwa macho, maana wamempa limitation kubwa sana. Yanga wamechukia, wamesema hakuna mchezaji aliye juu ya klabu, maana klabu ndo kubwa kuliko mchezaji. Lakini kama yeye anahisi kama anapendwa na mashabiki, tuone kama watakavyomuuza, watakavyompiga benchi, tuone kama Yanga ataacha kuishangilia Yanga, mashabiki wa Yanga. Kwa klabu ni kubwa kuliko mchezaji, usilewe sifa kama unashangiliwa. Hicho ndicho kitu ambacho amekisema huyo mkurugenzi wa GSM ambaye anaitwa Engineer, kuwa huyu dogo ana mambo mengi ya kulinga, lakini kulinga kwake hakuna faida kwake. Katika siku ya leo ndivyo tulivyoileta hii habari. Tunasema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.